Mimi jina langu naitwa Kocha Salum Bausi Nassor, ni mchezaji wa zamani wa Zanzibar, mchezaji wa zamani nilichezea Zanzibar Heroes, lakini nikaweza kuitumikia timu ya taifa Zanzibar nikiwa kocha mkuu 2012 mpaka 2014. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia tukawa salama, lakini vile vile Mwenyezi Mungu kumwombea viongozi wetu Rais Samia Suluhu na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa kupata usalama, amani mpaka leo wa Afrika wakatuona Zanzibar iwe kituo kimoja cha kuchezesha mashindano ya CHAN. Hili jambo la kumshukuru Mungu, lakini amani, usalama na utulivu wa nchi yetu ambao unaongozwa na marais hao niliowataja ndio unaofanya leo kwamba CAF, shirikisho la soka la Afrika, kuona mashindano yafanyike kituo kimoja Tanzania, lakini grupu moja iwe inachezwa Zanzibar katika uwanja wa kisasa kabisa wa New Amaan Complex, ila kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ningewaomba sana wapenzi wa soka, wachezaji wenzangu wa zamani, pamoja na vijana ambao sasa hivi wanacheza mpira na wanaoshabikia mpira, basi tutumie fursa hii ambao CAF wametupa au Afrika wametupa ili kuona kwamba tunakwenda kwa wengi kwenda kutazama mashindano, ili na sisi tuone wenzetu. Kuna nchi kama za Senegal zipo hapa, wamezisikia, nchi ambazo zinacheza mpaka kombe la dunia, zinacheza katika kombe la AFCON, ndio wametoa kina Sadio Mane. Kwa vijana watasoma, makocha wataelewa, na hata wapenzi wa soka wataona namna gani wenzetu wamepiga hatua kiasi gani, ili na sisi itakuwa njia moja ama nyingine kuona kwamba tunanyanyua soka letu la Zanzibar. Lakini isitoshe vile vile kwamba kwa wafanya biashara, wajasiriamali na watu wengine ambao watakuwa na biashara ndogo ndogo, basi ni fursa pia kupitia mashindano haya ili kwenda kupeleka bidhaa zao na kuitangaza Zanzibar kimataifa. Mashindano haya yatumike sana kuitangaza Zanzibar na kumtangaza Dr. Hussein Mwinyi, hususan katika miundombinu yake ya viwanja kama hivi vinavyotumia sasa wa kisasa. Mao nilikuwa nikicheza mie katika miaka 78 79, sio Mao ya leo. Amani ile si amani leo. Ile amani ingekuwa ile ya zamani, basi CAF wasingethubutu kuileta Zanzibar ikawa kitu kimoja cha mashindano ya AFCON, ya CHAN. Lakini kwa juhudi za Rais Mwinyi kufanya uwanja ule ukarabati, uwanja ule ukawa kisasa, pia unaitangaza uwanja wa Amani, unaitangaza Zanzibar kimataifa, na vile vile ukiacha mashindano vile vile kuwavutia sasa wawekezaji na watalii waje Zanzibar kupitia uwanja wa Amani na mashindano haya ili kuongeza pato letu. Basi na sisi mambo mengine ya kimaendeleo yanaendelea, ikiwa mambo mengine pamoja na kuanzisha miundombinu ya viwanja mpaka vijijini ambapo kama rais sasa anavitimiza.